Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Naam, ndugu zangu Waislamu, ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zote kamilifu anastahiki ya Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla, na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na ndugu zangu, bila shaka tunaendelea katika darasa letu la asbabu saadati al-usra, ambapo tunaanza darasa la 14. Katika darasa la 13 tulikuwa tunasawazisha na kumalizia katika maudhui ambayo tulikuwa tunazungumzia ya husnul muashara, kuishi kwa wema, kuishi kwa wema, kuishi vizuri, na tuliyazungumza mengi katika fawaidi ambazo zipo katika risala hii. Leo tunaileta sababu nyingine katika asbabu saadati al-usra, katika sababu ambazo zinapelekea familia kupata furaha. Wa min asbabi saadati al-usra, na katika sababu ambazo zinapelekea familia kupata furaha, al-adlu baina al-abnai. Sikiliza hili jambo, uadilifu baina ya watoto. Al-adlu baina al-abnai, uadilifu baina ya watoto. Bimaana mtu kama uko mzazi, wewe kama unajitambua uko mzazi, kuwa mwadilifu kwa watoto. Au kama uko msimamizi, yawezekana ikawa baba mama hawapo, lakini yawezekana wewe upo na wadogo zako ambao unawasimamia, ndugu zako ambao unawasimamia wewe, yani wewe ni kana kwamba ni msimamizi wao kwenye kila kitu. Jaribu kuwa mwadilifu, sawa. Wa adami tamyizi bainahum fil muamala, na kutokuwatofautisha katika kuamiliana nao, usiwatofautishi. Sio kwa huyu unakuwa hivi, huyu unaishi naye hivi. Maana muamala usiwe uko tofauti, muamala uwe upo kiuadilifu zaidi. Aladlu bainahum fil iktisami, uadilifu baina yao katika mgawanyo, katika kugawa. Kama umewapa vitu, tumia uadilifu katika kugawa vitu hivyo, au kama umewapa zawadi, tumia uadilifu katika kuwapa kwao zawadi. Aladlu bainahum fil hadithi, na pia vile vile uadilifu baina yao katika mazungumzo. Sawa, yawezekana mtu mzazi unakuwa unazungumza na huyu mtoto, wengine wala hautaki kuzungumza nao, huo sio uadilifu. Aladlu bainahum fil la'bi, na pia vile vile uadilifu baina yao katika kucheza. Sio unakuwa unacheza na huyu mtoto, wengine kana kwamba hauwafahamu, wengine hauwapi muda wa kufurahi pamoja nawe. Aladlu bainahum fil atiya, uadilifu baina yao katika kufanya nini? Katika kuwapa, kuwagawia vitu. Sawa, huyu umeamua unampa hiki, kwa hiyo jaribu utumie uadilifu na wengine pia uwape. Fahadha yajma'u alquluba, hilo ni jambo ambalo linapelekea nafsi zinakuwa sehemu moja, nafsi zinakuwa pamoja, wanapendana. Sawa, ndugu zangu Waislamu, unajua hili jambo ambalo tuko tunazungumzia hapa, yawezekana mtu akalichukulia kawaida tu sana, lakini ndugu zangu, tumeshapata ushuhuda, tumelishuhudia kwa macho yetu majanga ambayo yanatokana na hili jambo, adamu al-adli baina al-aulad, kukosekana uadilifu baina ya nini? Baina ya watoto. Ni jambo ambalo lina madhara na madhara yake tumeyashuhudia katika baadhi ya familia. Na leo mzazi yawezekana huko unafanya vitu unashindwa kuwa mwadilifu baina ya watoto, wewe unaona kuwa ni sawa tu maadamu huyu unampenda sana, unashindwa kuwa mwadilifu, unashindwa kutekeleza mambo yako kwa uadilifu. Kwa yawezekana kwa ule wakati ambao unafanya yale mambo, yawezekana usioni madhara yake, lakini ni vitu ambavyo vinaweza vikaleta madhara hata baada ya miaka 10, baada ya miaka 15. Ni vitu ambavyo vinaweza vikaleta madhara hata baada ya wewe mzazi kuondoka. Sawa, tumeyashuhudia kwa macho yetu baadhi ya ndugu wanakataana kutokana na uadilifu ambao waliukosa mzazi wao. Wanamwambia mwenzao, acha na wewe kwanza ukome. Wewe si ndio ambao ulikuwa wakati mzazi yupo ulikuwa unajifanya kuwa wewe ndio unapendwa sana, kiasi ambacho wanamtupilia mwenzao kwa kuona ya kwamba si alikuwa anajifanya anapendwa sana, si alikuwa anajifanya kadha wa kadha. Mzazi amekosa uadilifu baina ya watoto. Wakati alikuwa analifanya hilo jambo alikuwa anaona la kawaida, lakini baadaye linakuja kuleta madhara hata baada ya kuondoka kwako.
Kwa hiyo ndugu Muislamu, mzazi au msimamizi kutokuwa mwadilifu baina ya watoto ni jambo ambalo linapelekea madhara na sio katika mafunzo ambayo tumefunzwa na Uislamu wetu. Kwa hiyo ni vizuri mtu uwe mwadilifu, na ukiwa mwadilifu nafsi zitakuwa pamoja. Wajtamau ala abihim, na watoto watakusanyika kwa baba yao au kwa mzazi wao, watakusanyika, bimaana lao litakuwa ni limoja kwa mzazi wao, bimaana mwelekeo wao na hisia zao kwa mzazi zitakuwa ni moja, kutokana na uadilifu wa mzazi ambao aliutekeleza katika malezi. Yadhaku maa hadha wa yadhaku maa hadha, anacheka na huyu na anacheka na mwingine. Yuhadithu hadha wa yuhadithu hadha, anazungumza na huyu anazungumza na mwingine. Yulaibu hadha wa yulaibu hadha, anazungumza na huyu anazungumza na mwingine. Fatajtamiu alqulub, nafsi zinakuwa pamoja kupitia hilo. Uadilifu unajifanya nafsi zinapendana, zinakuwa sehemu moja. Amma idha farraqa baina abnaihi, ama mzazi akitofautisha baina ya watoto wake, anataka kumuonesha huyu ni bora kuliko huyu, au huyu sijui ni kadha wa kadha, hilo faqad farraqa qulubahum, anakuwa tayari ametofautisha nyoyo zao. Walidhalika ya ikhwa, na kwa hiyo ndugu zangu, imekuja katika hadithi ya kisa cha mke wa Bashir ibn Saad, yeye na mke wake. Mke wa Bashir ibn Saad alimwambia Bashir ibn Saad aweze kumpa zawadi mwanaye, ampe zawadi mwanaye. Kisha mke wa Bashir ibn Saad akamwambia, wa ashhidi li Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na nataka umfanye mtume kuwa shahidi katika hilo. Ndipo Bashir ibn Saad akakwenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kumwambia ya kwamba mke wake amemwambia, amemuomba ampe zawadi mwanaye. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alimuuliza swali moja Bashir ibn Saad, akamwambia alahu ikhwatun, huyo mtoto ambaye mnataka kumpa zawadi naye pia ana wandugu, yuko na ndugu zake? Bashir ibn Saad akasema naam, akasema ndiyo, yupo na ndugu zake. Mtume akasema afakullahum a'taita mithla ma a'taitahu, je, na hao wote au watoto wako wote uliwapa mfano wa hicho ambacho umempa huyo mtoto? Bashir ibn Saad akasema la, akasema hapana. Mtume akafika na mjibu tena akisema falaisa yasluhu hadha, hilo jambo halipo sawa kabisa. Wa inni la ashhadu illa ala alhaqi, na mimi Mtume Muhammad sallama siwi shahidi isipokuwa shahidi wa haki. Mtume anamuonyesha kwamba hicho ambacho mnakifanya si haki, na mimi siwezi nikawa shahidi wa jambo ambalo siyo la haki. Hadha alhadithu adhimun, hii hadithi ni hadithi kubwa sana, ni hadithi tukufu. Kwa hiyo hapa unaona Bashir ibn Saad amempa mtoto wake zawadi, sawa. Walam yu'ti baqiyata ikhwanihi, na wala hakuwapa wa ndugu zake wengine, sawa. Na wanasema kwamba katika hadithi alikuwa anataka kumpa zawadi ya mtumwa, sawa, alikuwa anataka kumpa zawadi ya mtumwa, sasa hakuwapa wengine, sawa. Walam yakun hunalika sababun litakhsis, na wala hapakuwa sababu yoyote ile ya kubagua, ya kufanya kuwa zawadi anapewa haswa huyu mtoto, hapakukuwa sababu yoyote ile. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laisa yasluhu hadha, hilo jambo halipo sawa, na mimi siwezi nikawa shahidi isipokuwa na kuwa shahidi wa haki, na hiyo ni batil, siwezi nikawa shahidi wa haki. Na katika riwaya nyingine Mtume alisema kwamba la tushhidni ala jawrin, usinifanye kuwa shahidi kwenye mambo ya dhulma, mambo ambayo ni dhulma unawafanyia wengine watoto, sawa. Kisha akaendelea akisema wa inna libanika alayka haqqan an ta'dila bainahum, na hakika watoto wako wana haki ya wewe kuwafanyia uadilifu baina yao, usiwabagui, wafanyie uadilifu baina yao. Tayib, faladlu baina alawladi min a'zami asbabi sa'adati al-usar, kwa uadilifu. Kwa hiyo uadilifu baina ya watoto ni katika sababu kubwa kubwa ambazo zinapelekea familia kuwa na furaha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, uadilifu unahitajika sana. Tumeshaona mengi sana visa ambavyo vilivyokuwa hai kabisa, ambapo mzazi ameshindwa kuwa mwadilifu kwa watoto, vikaleta madhara, vikaleta chuki, vikaleta Utafauti baina ya watoto, wengine ikaleta utofauti baina ya mtoto na mzazi, kuona ya kwamba ni kadha wa kadha wa kadha. Japokuwa kuna wengine watoto ambao ni wakorofi, Allah atukinge na vizazi vibaya. Kuna wengine watoto ni wakorofi tu, asili yao ni wakorofi. Mzazi anaweza kawa ni mwadilifu baina ya watoto wake, lakini yeye kutokana na vurugu zake, namna anavyokuwa mzazi anamchukulia baadhi ya hatua kwa kumsahihisha makosa yake, yeye anafika anaona ya kwamba mzazi hampendi, hamshiki kama wengine. Pako wengine watoto ni mtihani kwa kweli. Wale ambao ni wazazi wamepewa mtihani wa watoto, wajitahidi na wajitahidi kujisogeza karibu na Allah, wamuombe dua Allah waongozie vizazi vyao, na wale ambao hawajazaa watoto waweze kumwomba Allah awape vizazi vilivyokuwa vyema, awape vizazi vizuri. Na hiyo ni katika sifa za waja wema kuomba dua kama hiyo. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Waja wema na ni wale ambao wanaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwapa katika wake zao na watoto wao, awajalie kuwa ni viburudisho vya macho yao, bimaana awape wake wema, awape watoto wema. Na kama ni mwanamke, muombe Allah akupe mume mwema, akupe watoto wema, kwa sababu watoto ambao ni watukutu wakorofi wanaumiza kichwa sana. Waulizeni wale ambao walipata watoto ambao wenyewe ni wasumbufu, kiukweli ni mtihani. Sawa, labda isipokuwa tu hawa wazazi wa hizi siku ambao baadhi yao unakutana hawajali kuhusu malezi dini za watoto, hawajali kuhusu dini ya watoto, hawajali, hawana habari. Bali leo tumefikia hatua ambayo mzazi ndo anakuwa hatua ya kwanza kipaumbele katika kumuharibu mtoto. Leo wazazi wengi ndo wanawaharibu watoto, na yaumul qiyama wataulizwa siku ambayo yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abi, mtu atamkimbia baba yake. Baba mzazi na mtoto mtakimbiana, kwa sababu utakumbuka huyu mtoto sikumtendea haki duniani, kwa hiyo mtashikana hapo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hiyo siku tambua ya kwamba la mafarra, hakuna kimbilio lolote yoyote ile, ambapo hakuna sehemu yoyote ile ambayo utakimbilia isipokuwa kila kitu kitakuwa wazi mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah atupe mwisho mwema, tujalie vizazi vilivyokuwa vyema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu. Nas'alullah as-salama wal afiya. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.